It's another day. Mambo vipi mtazamaji wa Bongo Plus TV? Karibu, mimi naitwa Lil CK, hii hapa ni Bongo Plus Entertainment. Nimekuletea story kumuhusu rapper na mmiliki wa record label ya Cash Money Records ambayo ilianzishwa mwaka 1991. Hapa namzungumzia mshikaji ambaye anaitwa Brian Birdman ama Williams, wengi wanamfahamu kwa jina la Birdman. Huyu jamaa ndiye mwanzilishi wa record label ya Cash Money Records akiwa ameshirikiana na brother yake ambaye anaitwa Ronald ama wanamuita Slim kwa jina lingine. Sasa Birdman kama mmiliki ama mtu ambaye amewasimamia wasanii wengi wa hip hop kwa muda mrefu, takriban miaka 50 sasa hivi. Birdman anafanya biashara ya muziki, lakini hajafurahishwa na kitendo cha moja kati ya waandaaji wa chart za muziki duniani Billboard, ambao walidondosha list ya rappers 10 bora waliowahi kutikisa na wanaofanya vizuri kwa muda wote. Ile list ilikuwa na rapper wengi sana humo ndani, ikiwemo Jay-Z, ikiwemo Nicki Minaj na Kendrick Lamar na wengine ambao walikuwa kwenye ile listi. Sasa Birdman ni kama vile hakupendezwa na hii listi. Hapa anazungumzia upande wa kukuza zaidi muziki. Siwezi nikasema hakufurahishwa sana kwa sababu pia wasanii wake ambao wameshawahi kuwashikilia na kufanya nao kazi walikuwepo. Mtu kama vile Nicki Minaj alikuwepo humo ndani na sasa hii kwa upande wake ni ameichukulia kwamba Billboard wamekuwa wakiangalia sana rappers ambao wanafanya vizuri, lakini pia wanawasahau wale wanaowafanya rapa hao wawe wakubwa, yani wanaowamiliki ama waliowahi kuwafanya watoke kimuziki. Hapa nazungumzia management kama record labels kama hizi hapa Cash Money Records ambao imewatoa rappers wengi sasa hivi. Birdman ameshirikiana na watu wengine ambao waliotoa wasanii kama vile Lil Wayne, Drake, Nicki Minaj, Tyga na wengine ambao wanafanya vizuri kwenye muziki wa hip hop nchini Marekani. Kwa hiyo ushauri wa Birdman ulikuwa ni kwamba Billboard at least waweze kuandaa pia tuzo ama waweze kuweka yale majina ambayo yanaheshimika ama yataheshimika siku zote, kwa sababu wamefanya kazi kubwa sana kwa takriban miaka 50 kuweza kuwatengeneza watu ambao leo hii tunawaita masuperstar kwenye upande wa hip hop. Mtu kama vile Tyga, mtu kama vile Lil Wayne, mtu kama vile Nicki Minaj, Drake ni watu ambao hawawezi kusahaulika kwenye game ya mziki wa hip hop nchini Marekani. Lakini ni kama wanasahau kwamba nyuma ya hawa wasanii wote wenye majina makubwa kuna mtu ambaye amewafanya ama amewatengeneza wafike hapo siku ya leo. Sasa yeye amezungumzia kwa upande wake kwamba anahitaji majina ya watu ambao wanawashikilia wasanii ama wamewafanya watoboe yaweze kuwa displayed na watu waweze kuyafahamu. Yani kwa mfano Birdman aweze pia kuingia kwenye list ya watu ambao labda wamefanya management nzuri ya wasanii, wameweza kufanya wasanii wengi wameweza kupata maisha mazuri, wameweza kufanya wasanii waweze kujulikana duniani. Lakini hiyo list kwa upande wa Billboard haipo. Ndio kitu ambacho amelalamika Birdman kupitia Instagram yake, amewashutumu kwamba hata kama wasipowataji, lakini yeye ni moja kati ya watu ambao ni wana thamani sana kwenye muziki wa hip hop na wamefanya pia watu wengi waweze kupata maisha, waweze kuwatoa pia wasanii wengine kwenye upande wa hip hop. Kwa hiyo jina lake yeye anaweza kajiita GOAT, au sio? Mimi naitwa Lil CK, dondosha comment yako hapo. Nahisi sio tu kwa upande wa Marekani, nadhani Birdman ameliongelea hili swala, lakini inaweza kaja duniani kwa ujumla. Wale watu ambao wanawatoaga watu kimuziki ama kifilamu na vitu kama hivyo hapo, waga wanasahaulika sana. Kwa upande wa Tanzania, unahisi mtu gani ambaye anahitaji kupewa heshima lakini kama hatujampatia heshima zake? Lakini pia Afrika kwa ujumla, dondosha comment yako hapo. Mimi naitwa Lil CK, as I told you before, hii hapa ni Bongo Plus TV. Hakikisha umelike, umecomment na kusubscribe. Pale Instagram Bongo Plus TV, personal natumia Lil CK, papi wa moto kabisa. Thank you for your time, thank you for watching. Peace.